Wa ba'd. Ndugu walimu, awala yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha kujumuika hapa kwa dhumuni la lengo la kubadilishana maarifa ili kuliendea jukumu ambalo lipo mbele yetu, jukumu la malezi, jukumu la kuwafundisha vijana wetu elimu hii ya mwongozo, kadhalika na elimu ya mazingira. Naam. Mada iliyopo mbele yenu ni mbinu za ufundishaji. Mbinu za ufundishaji na kujifunza. Sasa kabla hatujaingia katika mada, ipo haja ya kufahamu huyu anayefundisha ni nani? Nani mkufuzi? Nani mwalimu wa walimu? Tumtambue. Na ni vizuri ni tunaongea, tunabadilishana mawazo na walimu, kwa tunashirikiana katika kufikisha haya maarifa kwamba nani mwalimu wa mwalimu. Kuna mtu anamfahamu? Kuna mtu ambaye anamjua mwalimu wa walimu, mkufuzi mkuu? Hakuna. Sheikh Ismail hapo? Hamna. Mwalimu ndugu zanguni wa walimu si mwingine ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Tabaraka wa Ta'ala yeye ndiye mwalimu. Ushahidi wa hayo na Qur'an kuna aya nyingi. Anasema wa'allama Adama al-asmaa kullaha Ar-Rahman 'allama al-Qur'an. Hizi aya zote dalili kwamba Mwenyezi Mungu kumbe ndiye mwalimu. Sasa je, kama Mwenyezi Mungu ndiye mwalimu, nani alimfundisha? Alifundisha mwanadamu. Njia gani au mbinu gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizitumia ili hiyo elimu anayopewa mwanadamu imfikie kiurahisi? Na bila shaka ndiyo maudhuu ya mada yetu. Ndugu zanguni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna njia nyingi amezitumia, lakini vizuri kwanza kabla hatujataja njia zenyewe tuangalie dhana ya kufundisha au mbinu za kufundisha ni kitu gani. Mbinu za kufundisha ni utaratibu wa kuendesha somo unawezesha mwanafunzi kujifunza kwa ufanisi. Tunapozungumzia mbinu za ufundishaji ni ule utaratibu wa kuendesha somo utakaomwezesha au kumsaidia mwanafunzi kujifunza kwa ufanisi. Mbinu hizi zinatakiwa zimwezeshe mwanafunzi kujifunza kwa udadisi, uvumbuzi binafsi, kwa kushirikishwa katika kujifunza na kutumia mbinu moja peke yake tu kila wakati au kila somo. Hii inaweza ikapelekea wanafunzi kuchoka. Wanasema istikhdami tariqati alwahida tuaddi ila almilali walfutur. Yaani mwalimu kama atakuwa anatumia mbinu moja tu kufundishia, hii inaweza ikapelekea wanafunzi kuwa na uchovu na kuchoka na kusinzia darasani. Amma istikhdami tariqati mutanawwi'a litadris tuaddi ila nashat at-talamiz waraghba fi taallumi. Lakini mwalimu anapotumia njia nyingi nyingi, mbinu nyingi nyingi, hii itampelekea kuleta nashati kwa wanafunzi, lakini vile vile wanafunzi watakuwa na raghba ya kutaka kujifunza na kujua. Kwa kiufupi kwamba mbinu ni kitu gani? Mbinu za kufundisha ni utaratibu wa kuendesha somo. Sasa tuangalie njia alizozitumia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwelimisha mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna njia nyingi alitumia, kuna mbinu nyingi alitumia kumfahamisha au kumpa elimu huyu mwanadamu. Moja katika njia hizo inaitwa hoja zenye nguvu. Hoja zenye nguvu. Hii ni njia ya moja kwa moja, inaitwa direct method au tariqatu mubashara, njia ya moja kwa moja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anamfundisha mwanadamu kupitia milango yake ya fahamu. Mwanadamu angalia, mwanadamu ona. Hii ni njia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitumia kumfikishia ujumbe mwanadamu au kumwelimisha. Na kadhalika kwa tunaona aya nyingi Mungu anasema falyanzur insanu ila ta'ami, mwanadamu angalie chakula chake, mwanadamu angalie nini ameumbwa na kitu gani, mwanadamu angalie milima, mwanadamu angalie ngamia. Hii ni njia ambayo Mwenyezi Mungu alitumia huyu mwanadamu atumie milango yake ya fahamu ili apate maarifa. Hiyo ni njia ya kwanza ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitumia. Njia ya pili Allah alitumia ni mbinu ya kuhofisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anafundisha wanadamu kwa kuwahofisha, na mbinu hii wanaitwa katika watu wa dawa ni tarhibe au usulubu tarhibe, mbinu ya kumpa mtu awe na hofu. Hii kadhalika ni mbinu au njia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitumia katika Qur'an sura ya 23 aya 115, ala anasema afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un. Hii ni njia mojawapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatumia. Je, mnadhani ya kwamba tumekuumbeni bure tu na kwamba nyinyi kwetu hamtarejeshwa? Kwa maana hapa kuna tarhib. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anahofisha wanadamu watambue kwamba kuna kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila mmoja atakuja kuulizwa kwa kile kitenda. Mwenyezi Mungu anatufahamisha tutende yale ambayo yeye anayapenda. Njia tatu ambayo Mwenyezi Mungu alitumia vile vile ni ahadi za kuzawadiwa kwa wale watakayetenda matendo mazuri. Allah anatufundisha kwa mtu ambaye atakayetenda matendo yaliyokuwa mema, matendo mazuri, Allah anampa zawadi. Kwa mwanadamu anapata elimu kwamba la, nikifanya jambo zuri ninamaliwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika njia hii watu wa dawa wanasema ni at-targhib. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala njia hii ameitumia kumfanya mwanadamu aone uzuri wa kitu kwa uhalisia wake. Jambo zuri kifanywa vizuri huleta furaha, kitu ambacho mwanadamu wanapenda. Mifano mingi ndani ya Qur'an. Allah anasema na Qur'an, wabashiril ladhina amanu wa amilu salihat anna lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar. Hii ni aya ya targhibe, wapeni habari njema wale ambao walioamini na wakatenda matendo yaliyokuwa mazuri. Nini wanapata? Anna lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar, Mwenyezi Mungu atawaandalia makazi yaliyokuwa mazuri, pepo ambayo hutiririka chini yake mito mbalimbali. Kwa mwanadamu anapata elimu kwamba nikitenda matendo mazuri nitalipwa. Hii ni elimu. Njia gani ametumia? Atarghibi. Ndugu zanguni, hizi ni njia chache tu Ndani ya Qur'an Allah amezitumia. Kuna njia nyingi sana, takriban zaidi ya 20. Sasa tuje katika njia ambazo wanadamu sasa wameziandaa, tukiachilia mbali za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi wanadamu hususan ulama utarbia, wanazuoni wa elimu, nao wamekuja na fikira gani ili kubuni njia au mbinu ambayo watakaitumia kuweza kumwezesha mwanafunzi kujifunza, kufundishikika na kujifunza. Ndugu zanguni, baada ya kuona namna Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyomfundisha mwanadamu kwa kutumia njia mbalimbali, sasa tuone wataalamu wa elimu atarbia wanasema mpaka sasa kwanza hakuna idadi maalum ya idadi ya njia au mbinu. Yani ikhtalafa al-ulama tarbiya fi adadi taraiki tadris, yani wanazuoni hawa wa elimu hawajaafikiana kwamba kiwango au idadi maalum ya njia za kufundishia, kwa maana zipo njia nyingi sana, njia ya ufundishaji ni nyingi sana, hakuna idadi maalum inayojulikana. Ili swali lina ikhilafu ndani yake, lakini ittafaqu ala taqsimi at-taraiq ila qismain, lakini wameafikiana kwamba hizi njia kumbe zinaweza zikagawika sehemu kuu mbili. Njia za ufundishaji au mbinu zimegawanyika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza inaitwa njia shirikishi, na njia hii kutokana na muda tu au ni ndogo, lakini njia ambayo ilibidi sisi walimu tuifuatilie kiundani sana. Na njia ya pili inaitwa njia sio shirikishi. Sasa ni ipi hiyo njia shirikishi na ni ipi hiyo njia sio shirikishi? Tuanze na njia isiyokuwa shirikishi. Njia isiyokuwa shirikishi ni zile zinazomfanya mwalimu kuwa ndiye mbebaji wa maarifa na ujuzi na kuwasilisha kwa wanafunzi, ambaye anakuwa mpokeaji tu. Yaani njia hii, yaani mwalimu kazi yake ni kutoa maalumati tu, mwanafunzi anakuwa kama bubu tu, anakaa kimya anasikiliza. Na wanazuoni wengi wa tarbia njia hii wametwani, yani hawaipendi. Yaani njia ambayo mwalimu anaingia darasani, wewe ni kuongea tu, wanafunzi wanakaa kimya na kusikiliza. Hii njia haipendezi sana kwa watu wa elimu au kwa walimu, wananasihiwa kwamba njia hii wasiitumie. Sawa? Kuna kuwa ushiriki mdogo sana kwa mwanafunzi katika tendo la kujifundisha au kujifunza. Na baadhi ya wataalamu wa elimu wanasema mbinu hizi zisizokuwa shirikishi hupelekea kuchoka kwa mwanafunzi na kutokuwa na hamu ya kujifunza. Yaani njia hii ya kwanza ambayo sio shirikishi ni mwalimu yeye kazi yake ni kuongea darasani. Anaingia darasani, anaandika notes ubaoni, anaanza kusherehesha. Wale wanafunzi wamekaa kimya wanamsikiliza. Sasa njia hii wanafunzi wanachoka na wanasinzia darasani, hawashiriki chochote katika kujifunza. Hiyo ni njia ya kwanza. Ama njia shirikishi ni ipi? Mbinu shirikishi ni zile zinazomshirikisha mwanafunzi katika mchakato wa ufundishaji na kujifunza au ujifunzaji. Kwa maana nyingine, mbinu shirikishi ni utaratibu wa kuendesha somo unamwezesha mwanafunzi kujifunza kwa kudadisi na uvumbuzi binafsi kwa kushirikisha katika mchakato wa kujifunza. Hii ni njia ambayo shirikishi na ni njia ambayo sisi walimu tunapaswa tuitumie kufundishia. Tusikubali mwalimu wewe ndio kawa unaongea peke yako tu, bali washirikishe wale wanafunzi katika kutoa maalumati au fi istinbatil maalumat aljadida wal khibra. Yani mwanafunzi au mwalimu utumie njia hii shirikishi utoe maalumati kwa wale wanafunzi unaofundisha.
Na wala sio kama wanafunzi chochote la. Kuna baadhi ya vitu wanafunzi wanakuwa navyo, wewe unawaongoza tu. Sawa? Njia shirikishi ina mbinu nyingi. Chache hapa. Moja ya kutumia njia hii shirikishi ni njia ya vikundi. Mwalimu unaweza kutumia vikundi wa wanafunzi na gawa magrupu, alafu unawapa kazi wafanye kwa katika kazi ya vikundi, unawashirikisha hapo. Au unaweza ukatumia njia ya pili katika njia shirikishi, mbinu ya pili, igizo. Musalsalatu wanasema Arabu. Unaweza ukatumia ukaandaa igizo fulani la mada fulani, kwa mfano hija, unazungumzia mambo ya hija, unaandaa wanafunzi kama vile hija, wanafanya igizo fulani. Hii inasaidia kuwashirikisha wanafunzi katika somo hilo, na kwa siku wanafunzi wanakuwa wanapata maalumati mapya. Au mbinu ya tatu katika njia shirikishi ni mdahalo au debate. Sawa? Au kuna kazi za mradi au maswali na majibu. Hizi zote ni mbinu katika njia ya ushirikishi, unaweza ukatumia mojawapo ili wanafunzi washiriki katika nini, katika somo. Swali na majibu. Unaingia darasani, unaweza wanafunzi watakuwa wanajibu. Kule kujibu kwao yale majibu yalikuwa sahihi, wewe mwalimu sasa ndio unaelekeza katika ndio somo lenyewe hilo. Kwa hiyo nguzo kwa ngapi swali? Nguzo kwa sababu tutataja 6, ngine 7. Lakini mmoja atasema 5, huyu kapatia. Kwa hiyo unasherehesha katika tano hapo. Lakini hizi njia za shirikishi ipo haja uwe na vigezo vya kuchagua hizo njia, kama njia ya maswali au njia ya mdahalo au njia ya debate, mdahalo kwa maana, au njia ya vikundi au njia ya maigizo. Lazima uwe na vigezo vyako mwalimu na viweka ili vikusaidie kuchagua njia hizo. Kwanza, kitu cha kwanza, idadi ya wanafunzi. Kama darasa ni wanafunzi watatu wawili, sasa huwezi ukaandaa njia shirikishi kutumia labda mdahalo au labda maigizo. Kwa hiyo inaangalia pia idadi ya wanafunzi. Kama wanafunzi wengi unaweza kufuata maigizo au kuandaa debate, lakini kama wanafunzi wachache utafuta njia nyingineyo. Lakini vile vile uchaguzi wa njia za mbinu za kufundishia, uwe na vifaa au wasaili taalimia, teaching aids uwe nazo. Kama unataka kufanya andalio la ada, unataka kutumia njia ya maigizo, je, una vifaa vya kuigizia? Au kama unataka kufanya onesho maalum, labda unataka kufundisha namna ya kuosha maiti, je, una mdoli? Una mdoli? Lakini onesho maalum ile, mwalimu, kuna mada kwamba ufundishe namna maiti ya Kiislamu inavyooshwa. Form 2 nadhani kama sikosei. Je, sasa una vifaa vya kutosha? Una mdoli, una kitanda, una maji, una kata. Kama una uwezi ukatumia njia ya onesho kufundisha mada kama hii, lazima mwalimu kama anataka kutumia njia ya kuonesha tukio maalum kama hili, basi uwe na vifaa, uwe vile vifaa vya kusaidia wewe wanafunzi waweze kufahamu vizuri. Lakini vile vile kigezo kingine kuwe na kiwango cha ufaulu wa mwanafunzi, cha ufahamu wa mwanafunzi. Huyo mwanafunzi ana level gani ya kufahamu, akili yake vipi ipoje? Ana mwanafunzi wa awali chekechea, kuna baadhi ya vitu huwezi kumfundisha, lakini mwanafunzi wa darasa la 5 wa kuendelea mbele unaweza kumfundisha. Kutoka nini? Tayari akili yake imekomaa, anaweza kukwambia kitu akafahamu. Lakini vile vile utaalamu na ujuzi wa mwalimu kuhusu mada. Wewe mwalimu, je, una hiyo mada unaimudu vizuri? Hilo somo unalofundisha ni una uwezo vizuri wa kulifikisha kwa wanafunzi? Muda wa kipindi vile vile, Dakika 40 zitatosha kufanya maonesho? Kwa unaangalia hivyo vigezo vinakusaidia wewe kuchagua mbinu gani ya kuwafundisha washirikishi kwa wanafunzi, muda wa kipindi na kadhalika. Ndugu zanguni, hizi ni vigezo vya kuchagua njia au mbinu shirikishi kufundishia. Mazingatio muhimu: mwalimu bora hutumia mbinu mbalimbali katika kushirikisha wanafunzi katika somo. Yaani mwalimu aliyokuwa bora ni yule ambaye anafikiria mbinu gani munasab au munasibu mulaama ambayo akiifanya hiyo wanafunzi watastafidi, watafahamu. Wanasema almuallimu najih alladhi yastamalu al-asalib al-mutanawwa liishtiraqi at-talamidhi fi istinbat al-ma'rifatu jadida. Mwalimu bora yule ambaye anatumia, anaumiza kichwa kufikiria nitumie mbinu gani hapa kwa mujibu wa mada hii, nitumie kitu gani, njia gani ambayo wanafunzi nikiwafikishia kwao itawasaidia kufanya istinbat, yani kutoa maalumati kwao. Lakini ikiwa mwalimu hautumii mbinu hizi ambazo wanafunzi zitakaweza kuwasaidia kujifunza, kwa mwalimu ni fashil. Mwalimu bora hatumii muda mfupi kuongea. Mwalimu bora hutumia muda mfupi kuongea na kutenda, na wanafunzi hutumia muda mrefu kutenda na kuongea. Yaani mwalimu bora siku zote huwa haongei sana, bali wanafunzi ndio anawashirikisha waongee, kwa maana watoe vitu walivyokuwa navyo. Mwalimu bora humfanya mwanafunzi kuwa chanzo cha maarifa. Yaani siku zote wewe mwalimu, masdari yako ya maarifa tegemea wanafunzi. Wewe umeandaa somo lako, unafahamu, jaribu kuwadadisi, kuwashirikisha wanafunzi pia wakupe vile ambavyo wanavyojua, hususan katika somo husika. Na wala sio kama wanafunzi ni darasani na chochote, la, wanafahamu baadhi ya vitu. Kwa unavyowashirikisha ndio inapa hamasa kujifunza. Sawa? Lakini vile vile mwalimu bora katika mazingatio muhimu hayo, huandaa nukuu za somo zinaitwa lesson notes. Yaani mwalimu lazima uandae nukuu zako vizuri, unafanya summary. Haiwezekani mwalimu anaenda kufundisha na kitabu umeshika. Jamani walimu, usende na darasani na nini, kitabu kipo mkononi hapo naandika, hadi utakuja kuja kitabu ubaoni. Sawa? Kwa hiyo nyumbani au ofisini, andaa notes vizuri, fanya summary, fanya mulakhasa wa somo lako. Sawa? Lakini ukionekana mwalimu unafundisha ni dini ya Kiislamu na kitabu unacho mkononi, unatoa kitabu baoni moja kwa moja, hii ni tatizo. Mashuleni kuna wale walimu wamesomea walimu wa hesabu si nini, wanajua. Sasa kikona usazi unafanya hivyo, da she akwambia, lakini sasa hapa kuna kitu hapa. Sasa tujitahidi kwamba tuandae notes. Mwalimu bora pia ni yule ambaye anaandaa notes, nukuu za somo, lazima uandae. Na wakati unavyoandaa ndio unapata maalumati mengi, lakini usipoandaa hizi notes huwezi ukapata maalumati. Mwisho nahitimisha, kuna baadhi ya mbinu za kufundishia na kujifunza na ufafanuzi wake. Na hapa nimechukua njia moja au mbinu moja ya maswali na majibu. Mbinu maswali na majibu, ufafanuzi, afu kuna ushiriki wa mwalimu na ushiriki wa mwanafunzi. Njia hii ya maswali na majibu, ufafanuzi wake, mwalimu unaweza kutumia maswali na majibu kama vianzio vya somo lako katika kupima ujuzi wa awali wa mwanafunzi wako. Yaani ni mukaddima. Yaani katika lesson plan unapoandaa kuna tamhidi inaitwa, kuna maswali ya kuanzia. Kwa hiyo pia itakusaidia pia haya maswali na majibu, kwamba ni wewe unataka kujua vyanzo vya awali vya mwanafunzi wako. Je, ana idea yote msomo unamfundisha? Unafundisha nguzo za Uislamu, huyu mwanafunzi ana idea yote kuhusu nguzo za Uislamu?
Sasa lazima unaingia darasani nguzo za Kiislamu tano, hapana. Kwanza anza kwa dadisi wanafunzi. Sawa? Kwa kwanza unapata fikra kwamba wanafunzi kumbe kuna hiki kitu kinafundisha wao pia wana idea nacho. Ushiriki wa mwalimu, mwalimu bado kiongozi wa mchakato huu. Njia hii ya maswali na majibu bado mwalimu atabakia kwamba ni kiongozi. Lakini ushiriki wa wanafunzi, wanafunzi wengi ni kusikiliza tu njia hii. Wanapenda sana kusikiliza. Kwa hapa nimeweka jedwali huu mulakhasa, nadhani baada ya kipindi kama atataka photocopy mtu anaweza akachukua, lakini vile vile kuna kitabu mbinu wapi bigi langu hapo samahani. Iko hiki kitabu kizuri kimeandaliwa na Islamic Panel Education. Mwalimu, kila mwalimu lazima tukipate, ndugu zangu. Kitabu ni mwongozo mzuri sana. Hii ni moduli ya mbinu za kufundishia elimu ya dini ya Kiislamu, walimu ngazi ya cheti na stashahada. Hiki ni kitabu ni kizuri, kila mwalimu awe nacho. Kwa hapo katika warsha hii ndogo hatuwezi tukaenda dipu sana kutokana na muda umekuwa finyu, lakini kama tuko nacho hichi kitamsaidia. Unakaa nyumbani unapitia vizuri kabisa. Haya yote tunaongea hapa nimetoa humo. Kwa nadhani kwa muda huu naona niishie hapa, tukimjadala kwa maswali na majibu na kusaidia na mawazo. Hii nakala nimeiandaa kwa atakayetaka atachukua atophotocopy kitu gani.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Sallimu ala nabii. Allahumma salli wa sallam. Amma ba'd, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, ndugu mashekhe, ndugu walimu, tuko leo na warsha yetu hii inahusiana na masuala ya namna ya kufundisha mashuleni, na mimi katika sehemu yangu nitazungumzia maudhui ya maadili ya mwalimu, ethics of teachers, yani maadili, tunasema qiyam, maadili ya mwalimu. Shekh Siasa aliuliza swali, mwalimu wa walimu ni nani? Mimi nauliza swala, mwalimu bora ni nani? Mwalimu bora ulimwenguni ni nani? Tafadhali Sheikh Ramadhan. Hadha huwa muallimun, huyu ndio mwalimu bora katika ulimwengu. Na yeye alisema akijisifu, innama bu'ithtu mualliman, kama Allah asingejalia yeye kuwa nabii basi angekuja katika ulimwengu hali ya kuwa ni mwalimu. Kwa hiyo huyu ni mwalimu. Tuangalie maadili ya huyu mwalimu ili tuweze kupata maadili ya walimu. Huyu mwalimu nani atatutolea miongoni mwa maadili ya mwalimu huyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam? Naam, tafadhali. Huyu ni mwalimu na sisi tunamfahamu, alikuwa na maadili gani? Naam, Sheikh.
Alikuwa na tabia njema.
Alikuwa na tabia njema, akhlaq. Ina maana hii mwalimu anatakiwa awe na tabia njema, akhlaq. Kwa sababu gani? Yeye ni kudwa, yeye ni kigezo, na wanafunzi wanamwangalia nani? Mwalimu. Siku ya kwanza unaoingia darasani, wanafunzi wanakuangalia kuanzia kwenye utosi hapa, kama umevaa kofia au bararashia, mpaka kwenye nini, ncha ya kidole chako. Na siku unakwenda kuposa, yule binti unakwenda kumposa, akiambiwa huyu ni mchumba, na kuangalia juu mpaka wapi? Chini. Sasa kama uko ovyo ovyo, anasema hapana kitu hapa, unakataliwa. Halafu unakuja tafuta sababu za msingi, kumbe ameangalia nini? Kigezo chako, appearance yako, muonekano wako. Wewe uwe kudwa. Akikuona tu mwanafunzi, bila shaka kuna kitu tayari umemwathiri, hata hujaanza kumfundisha. Sasa hiyo ni akhlaq.
ambayo inazalisha nini? Udwa. Kwa hiyo sisi ni walimu na nyinyi ni kigezo chema, na nyinyi ndio warathatul anbiya. So walimu warithi wa nabii, ina maana katika tabia njema, maadili, mwalimu lazima awe na tabia njema. Naam. Kigezo cha pili cha maadili ni kipi? Tunamwangalia huyu mwalimu, tunatohoa kupitia huyu mwalimu ili tuweze. Naam. Tafadhali. Naam.
Nimesema tuangalie kigezo cha pili, lakini kwa sababu shekhe pale amesema kwamba cha kwanza ni tabia njema. Sasa kigezo cha pili kwamba kitoke nje tabia njema au ndani yale miongoni mwa ndani tabia njema.
Popote mtu atakapokitoa, kama ndani au nje, tunaangalia. Na msemo ya pili, huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi Maka
Naam.
na Makuraish na watu wake walimkataa. Alikata tamaa.
Hajakata tamaa.
Kitu gani alifanya kitu gani? Muda wote miaka 23 yuko Maka, alifanya kitu gani? Alisema, hawa watu wakaidi. Kwa mfano watoto wako ndo hawataki kukufuata, hawataki kusoma, basi mimi nahama nchi. Itakuwa ni sahihi hiyo? Mtume sasa alifanya kitu gani? Alikuwa na nini kuhusu watu wake? Subra. Katika maadili ya mwalimu lazima awe na nini? Awe na subra kwa nani? Wanafunzi. Lazima uwe na ethics, maadili haya, kuwa na subra na wale watoto. Utakapokuwa na uvumilivu na subra, ina maana utaweza kuotesha ule mche au ile mbegu unayotaka kuiotesha kwa watoto. Lakini kama utakuwa una panic, unakasirika au unarusha mikono, kama mjafahamu basi bana, utafahamu huko mbeleni huko. Hapo wewe mwalimu tayari umejenga tabia mbaya kwa nani? Kwa mwanafunzi. Hapo huna subra. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa vipi? Fasbir sabran jamila. Basi nawe mwalimu uwe na subra nzuri wakati unapotaamali na wanafunzi. Hicho ni maadili ya nani? Ya mwalimu, ambayo maadili hayo tunatoa kwa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chengine tunataka mwalimu wa kutufundishia watoto wetu ili watoto wetu watoke wazuri. Maadili mengine ni yapi?
Kuangalia ile attention ya wanafunzi kwamba mfano wao unafundisha, tena kuna mwanafunzi ambaye amelala afu wewe unaendelea tu kufundisha, kwa alikuwa anaenda kuwazindua ili waweze. Mfano mmoja ambao alitumia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku moja alimuita Abu Dharr, nataka nimuita ya Abu Dharr, huyo kaitika, hakumwambia, akatulia kidogo, kamuita tena mpaka mara ya tatu, kisha akamwambia ile jambo ambalo alikuwa anakusudia kumwambia. Kwa hiyo inamjenga mtu kujenga kupokea kile kitu, kwani kitu ni cha msingi. Kwa hiyo hata wanafunzi pia ndio kuangalia wako vipi ili wafikishie ile jambo ambalo wanataka kuwafikishia.
Hasanan. Ili inshallah tutalizungumzia katika idara tusafi department, uongozi wa namna we mwalimu unapokuwa darasani, we ndio kiongozi, kama kiongozi wa nchi unapokuwa darasani ndio tutalifafanua. Tunakuja huyu mtume, watu walimsifu kwa sifa gani? Tunataka maadili ya mwalimu,
Kwa kweli.
ukweli, au sio? Kabla hapo walimsifu kwa sifa gani? Kwamba ni nani? Kinyume cha ukweli, kwamba sadiqul amin. Umeona? Sasa mwalimu anatakiwa awe na sifa hii kwamba mwadilifu na mkweli, yani sadiq, mkweli, alafu amin. Sasa kinachoangaliwa hapa ni ukweli. Ukweli, mwalimu akiwa ni mkweli, bila shaka maadili atakayotoka kwa wanafunzi atakuwa na ukweli. Lakini leo ukiwadanganya wanafunzi, kesho nitawaletea biskuti. Umeingia darasani umesahau mkoba biskuti nyumbani. Wanafunzi wataka kumbe shehe au sazi, jana ulituambia tutaletea zawadi leo biskuti. Leo haipo. Huyu mwalimu wataanza kujadili, huyu ni mwalimu bana mwongo. Kwa sababu alituahidi. Sasa tunapotakiwa, tunapotaamali na wanafunzi lazima tuwe wa kweli. Ukweli wa kile tunachokifundisha, halafu ukweli wa zile ahadi tunazozitoa kwa wanafunzi. Wale hawasahau kama sisi tunasahau. Sasa sifa mwalimu mzuri anatakiwa awe mkweli ili aweze kufanikiwa. Chengine, Katika sifa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisifa kwa sifa gani wakati anapokuja katika hii dunia? Alikuja watu kuwalazimisha, kuwafunga minyororo, mnifuate. Alikuwa katika hali gani?
Alilingania kwa upole, yani.
Upole. Hapo ninapotaka mwalimu anatakiwa awe mpole. Kuna baadhi ya nyakati hatakiwa awe mpole, lakini katika sifa awe nayo ambayo iko mbeleni, awe na mpole kabisa. Wale unaowafundisha wale ndio unawalingania. Ina maana lazima utumie, uwe mpole, uwe na maadili ya upole. Ukiwa na maadili ya ukasirika, mkali mkali, watoto wataanza kukimbia. Hawakimbii somo, wanakukimbia, wanakimbia mwalimu. Sasa upole, wa marsalnaka ila rahmatan, haya ni maadili ya mwalimu. Maudhui yangu iko katika sehemu mbili. Sasa hizi miongoni mwa maadili ya mwalimu anaotakiwa awe nayo. Chingine, mwalimu tunamwangalia huyu huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati sasa anatakiwa aende akafundishe, aingie darasani, aingie kwenye field ya kuwafundisha watu ambao sio Waislamu. Kuna kitu muhimu alifundishwa na mwalimu. Ni kitu gani? Ambiwa nenda kafundishe. Kabla Allah hajamwambia nenda kafundishe, kwanza huku alianza kumpa nini? Mwongozo. Mwongozo gani? Hichi ni jambo muhimu. Kitu gani alichoambiwa kabla hajaenda kwenye field ya kufundisha, kuwalingania watu? Yaani yeye ni mwalimu, sasa anakwenda kuwafundisha watu darasani ili wamfuate. Kwanza aliambiwa kitu kimoja, wathiabaka. Hapa ni appearance. Wewe mwalimu, kabla kwenda darasani, kwanza andaa muonekano wako. Nguo gani utakwendea leo kufundishia? Kama ni suti au shati iliyopigwa pasi na suruali iko vizuri, vifungo vimefungwa. Usije kafika bahati mbaya unaingia darasani hata zipo suruali iko wazi. Wanafunzi wanaanza kucheka cheka kule, wanacheka cheka. Hata mwisho yani kumbe umetoka tu nyumbani mbio mbio nakimbilia wapi? Wathiyabaka fata appearance. Cha kwanza mwanafunzi anachojifunza kwako na kutii na kuheshimu ni muonekano wako. Na kama huamini, pata siku utafute kanzu nzuri au suti nzuri na tai, alafu vae na viatu vipya mamoka, halafu uende katika wizara yoyote. Wale utakuta wafanyakazi wote watatetemeka. Watasema huyu ni bosi anatoka Dar es Salaam, tena ni mkuu. Kumbe ni mtu huna cheo chochote. Wanaogopa nini? Appearance. Sasa ujue appearance yetu sisi walimu, ukivaa vizuri kwenda darasani wanafunzi wataheshimu. Na wakikuheshimu wanafunzi, mpaka ile shule viongozi watasema huyu sio mtu wa kawaida. Na wataheshimu mwalimu mkuu na wasaidizi wake. Wakikuona tu wote watakaa sawa sawa, watakuheshimu. Sasa appearance vile vile hii ni madhahiri ya wazi. Warujuza machafu. Asiyeko mwanafunzi yule mwalimu mwenyewe ana machafu. Hii ni shida. Tunakwenda kufundisha nini? Maadili Uislamu. Ina maana tayari. Sasa haya ni maadili muhimu ambayo nimependa niagusie katika sehemu hiyo. Chengine katika maadili, kule shuleni umewekewa wakati maalum na siku maalum ya kufundisha. Hapa tunachojifunza ni nini? Ihtiramu alwaqt, kuheshimu wakati. Mwalimu anatakiwa aingie wapi? Darasani kwa wakati maalum. Haya ni maadili ya kazi. Sasa we umekubali, ina maana unatakiwa uheshimu wakati. Haya ni maadili. Ina maana ukichelewa ni tayari umekwenda kinyume cha maadili. Sasa hiyo ni sehemu. Hii inapelekea nini? Ihtimamu bidarsi. Ukifika kwa wakati, wewe utaonyesha una umuhimu wa kulifundisha lile somo, na wanafunzi watakuwa wako tayari kisaikolojia kukupokea. Lakini unapochelewa inakuwaje? Itakuwa wewe mwenyewe una upa na halafu huko vizuri, una wasiwasi. Ni vizuri kenda kwa wakati. Katika maadili ambayo tunatakiwa tujifunze ni ihtiramu taqam al-idara. Kule unakokwenda kuna jopo la shule la idara, uongozi, mwalimu mkuu na cabinet yake.
Katika maadili, kama sisi ni walimu, lazima ile tuheshimu. Tutakapoheshimu ile, tutaweza kuishi nao vizuri, kuwasalimia. Na katika maadili hutakiwi uingie ofisini kabla kumuona mkuu wako. Kabla kumuona mkuu wako, kumsalimia, halafu ndo baadaye unaingia wapi? Kwenye kazi. Inakuwaje mtu anakuja nyumbani kwako anaingia bila kukuona wewe, halafu anakaa, anakula, analala? Itakuwa ni maadili hayo?
Hapana.
Hapana. Ina maana reporting. Hicho ni kitu muhimu cha kuheshimu. Kusikiliza nasaha anazokupa, kusikiliza nasaha, vile vile kuomba ushauri inaingia hapo hapo. Kitu chengine ni ihtiram, ni heshima katika maadili. Mwalimu anatakiwa awe na nini? Na heshima. Hebu tumwangalie Mtume SAW sallam. Yule kijana alikuwa anakula kwenye sahani, sahani imewekwa hapa ya mpunga, yeye anaanza kula wapi? Huko mbele. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndio nani? Baba, kwa sababu kamuoa mamake. Lakini angalia, alikuwa yeye ni kiongozi, alafu ni baba mlezi. Kitu gani alimfanya yule kijana? Hakuweza kutumia nguvu, power aliyokuwa nayo. Akamwita ya ghulam, ewe kijana wangu, kwa lugha upole. Samillaha, sema vipi? Kwanza sema bismillah. Wakul biyaminika, kula kwa mkono wako wa kulia na hiyo sehemu. Wakul mimma yalika, ushakula kwa mkono wako kulia, hiyo sehemu yako mbele yako ule. Sasa Mtume alionyesha heshima gani kubwa sana kwa yule mtoto. Sasa na sisi tunatakiwa tuoneshe heshima. Na heshima hapa kwanza kuwaheshimu nani? Tunatakiwa kuwaheshimu wanafunzi. Ndio maana yake huyu ghulam alikuwa ni mwanafunzi wa nani? Wa Mtume sasa, alikuwa ni baba ye mlezi. Mtume ni baba mlezi, kamuoa mama yake huyu binti, huyu bwana, huyu kijana, akamheshimu hali ya kuwa amekosea. Wala kusema hivi mtoto halina adabu. Baba yako hakufunza adabu huko. Huyu mtoto baba yake alikuwa amefariki katika ghazawat, katika vita. Ummu Salama, Abu Salama amefariki. Sasa Mtume anakuja kumuoa Ummu Salama. Hakuambia baba yako hajakufunza maadili. Sasa utakapoambia wanafunzi, nyoko wazazi wenu hawakufundisheni adabu, hapo unatangaza vita wewe na wanafunzi. Ina maana kwa sababu hukuwaheshimu. Sasa utakuja kuta wanafunzi tayari nao wanakuvunjia nini? Tayari umetoka nje ya maadili ya walimu. Kuwathamini pamoja na familia zao na marafiki zao. Chingine ni uadilifu. Uadilifu unatokea wapi katika maadili ya mwalimu? Uadilifu ni kuishi na wanafunzi wale unaoishi nao kwa kuzingatia mazingira yao. Huyu mwanafunzi muangalie mazingira yake. Kuna maskini, kuna hali ya kati, kuna watu wako katika hali ishi kutokana, kuna mwingine ana ukosefu wa afya fulani, sio mlemavu, yule sio mlemavu, ana ukosefu wa tatizo la kimwili. Unatakiwa vipi uishi? Usitoe mfano kwamba kuna bwana mmoja kipofu, kuna mtu mmoja haoni vizuri, au mmoja mlemavu, kuna mmoja mkono wake umepinda. Sasa yule atajisikia vipi darasani? Mwalimu hapa ameniumiza. Sasa unatakiwa uwe mwadilifu kwa wale jamii, kwa wale wanafunzi unaoishi nao. Huo ni uadilifu, na uadilifu huo unatokea hata wakati unapouliza maswali. Uadilifu huo unatokea hata unapogawa alama. Uadilifu huo unatokea mpaka unapoangalia, yaani uangalie upande wa kulia, wa kushoto, yani uadilifu wako. Kama we ni mwalimu unatakiwa uzingatie uadilifu. Chingine, ataawun, kusaidiana. We mwalimu unahitaji msaada mkubwa kwa wanafunzi, na vile vile unahitaji kuwasiliana na wengine, walimu wenzako, ili waweze kuboresha elimu yako, ili waweze kuboresha kazi yako, ili wewe mwenyewe uweze kujiendeleza kielimu. Unatakiwa ataawun. Hapa msaada unaota ima wa kielimu au ima wa strategic za kufundisha huna, basi unaweza kwenda ukazima shule nyingine ukaenda ukazitumia. Sasa maadili lazima ujue kwamba wewe utahitaji msaada kwa wenzako. An-nazaha, usafi. Hii ni kuwa safi. Nimeshaieleza katika kipindi kilichopita ndio tanguliza. Yaani kudhibiti nafsi kwa tabia njema, hii nimeizungumzia. Chengine iltizam, commitment, tahammul mas'uliyya.
Wewe umewalimu, ina maana umekubali kulibeba jukumu la kwamba wewe ni mwalimu. Majukumu unayoyabeba uwe tayari kwa majukumu na kuwajibika kutokana na ile kazi uliopewa ya kuwafundisha watoto. Upande wa familia na wanafunzi, unatakiwa wanafunzi uwajibike. Pengine ana tatizo na tatizo lile haliwezi kutatuka shuleni, linatatuka kupitia familia, au tatizo lile linaweza kutatuka kupitia wanafunzi wenzake. Sasa wewe unatakiwa lile jukumu libebe, uweze kutatua matatizo ya wanafunzi. Hayo ni baadhi ya maadili ambayo mwalimu anatakiwa awe nayo. Kuna maadili ya jumla na kuna maadili ya hasa ya ualimu, lakini sisi tumekwenda kuzungumzia yale maadili ya moja kwa moja ambayo tunatakiwa sisi kuweza kuyatumia. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Kuingia sehemu ya pili, alafu ndo tutoe warsha wa maswali, ni idara tusafi, uongozi wa darasa. Uongozi wa darasa. Tufahamu kwamba uongozi wa darasa, wewe tayari ni kiongozi wa nyumba. Kama ni kiongozi wa nyumba wa familia, basi unatakiwa ufuate hatua zifuatazo. Sasa darasa ile pale ni ofisi kubwa. Darasa ni ofisi, na ufahamu katika ile ofisi kuna watu aina mbali mbali. Kuna watu ambao wako juu, wengine wako chini, wengine wako kati. Kuna watu wanatofautiana malezi. Sasa wewe unakuja kupewa darasa, ile ni nchi, uiongoze kwa muda wa dakika 45. Sasa tukaliangalie namna ya idara tusafi inavyokuwa. Darasa tukiliangalia kwamba lina aks mambo yafuatayo. Kwanza unatakiwa wewe kama ni kiongozi na maadili yako tayari umeshafahamu. Sasa umeingia darasani, unakuja kwenye darasa, unatakiwa vitu vifuatavyo hivi vipatikane. Kitu gani wewe kitu gani utakifanya wakati unapoingia darasani? Ndio tunachouliza. Ndio umeingia darasani siku ya kwanza, kitu gani utakifanya? Wewe ndio kiongozi wa darasa, wanafunzi wote wanakusikiliza. Kitu gani utakifanya? Swali jingine la kusaidia wale wanafunzi kabla ya kuingia, je, walikuwa na mawasiliano na wewe? Hawako. Kuna mwalimu alitangulia wa kipindi huko ameingia. Sasa wewe unakuja kuingia darasani, wewe kama ni mwalimu ndio sasa uongozi ni wako, utafanya nini? Naomba jawabu ili tujenge mada. Utambulisho. Tayari ushajitambulisha, washakufahamu na wao ushawafahamu. Chengine sasa unachofanya, unataka kufanya nini? Sasa unataka kufanya nini? Tayari ushajitambulisha, ushawafahamu na washakuelewa. Sasa unataka kufanya nini? Hayo yote tayari ushajitambulisha, ushaelewa. Sasa imeisha. Sasa unataka kufanya nini? Swali liko pale pale, unataka kufanya nini?
Nataka kufundisha.
Unataka kufundisha. Sasa unataka kufundisha nani? Wanafunzi. Sasa utatumia kitu gani utakifanya? Kitu gani unatakiwa kufanya hapo ili wafundishe wale wanafunzi? Au kabla ya wanafunzi wao kukaa unatakiwa ufanye nini? Tayari uko darasani unataka kufundisha, Na wewe ndio kiongozi. Hapo
Lazima uwaambie lengo.
makusudio na kitu cha kwanza unatakiwa kwanza wale wanafunzi wavute moja kwa moja. Uslubul muallim, utafute mtindo wa kuwavuta wanafunzi ili uweze kuvuta nini? Qudratu jadhbi ala talab, wale wanafunzi waweko kwenye nini? Walete kwenye connection, kwenye network. Asiweze mwanafunzi kugeuka huko wala huko kufikiria. Wanafunzi wote wako pamoja na wewe. Sasa hapo njia gani zitakazokufanya yule mwanafunzi awe pamoja na wewe? Tayari mwanafunzi unamvuta, yuko pamoja na wewe. Njia gani ambazo zitakufanya mwanafunzi umvute? Hizo njia zitakuja wasilishwa na Shekh Siasa. Lakini kitu unachotakiwa kwamba uweze kumvuta yule mwanafunzi uwe naye wujdaniyan, Tayari aklian, kiakili, awe yuko pamoja na wewe. Sasa ukihakikisha kwamba mwanafunzi, kwamba ukiingia darasani unatakiwa wale wanafunzi wako kwenye mamlaka yako, wanakutii, wanasikiliza. Sasa kuna vitu unafanya vitaelezwa na wataalamu. Chengine ndio uko darasani, wale ndio raia zako. Wanataka nini wale wanafunzi? Unatakiwa uangalie nini? Darasa linataka nini? Uangalie mahitaji yao. Wanataka nini? Ihtiyajatu safu, wanahitaji nini wanafunzi? Tujiulize pale wanahitaji nini? Tayari mwalimu wetu amefika. Wanahitaji nini wanafunzi? Mahitaji. Uanze kutumia njia kuadadisi, fahamu ihtiyajatu. Wanafunzi wanataka nini katika hili somo? Wanataka nini? Mahitaji ya wanafunzi. Kwanza ufahamu mahitaji yao. Ufahamu mahitaji yao, basi tayari darasa umeweza kulimiliki. Halafu hapo ndo unakuja, ushajua mahitaji wanataka nini katika lile somo na mahitaji yao. Hapo ndo utaweza kutakhtit maarifa, kupanga yale maarifa unayotaka kuwapa. Vile vile utaangalia hata nini maharati yao. Una wanafunzi wako vizuri, ushajua anahitaji nini huyu mwanafunzi, anajua hichi lakini kitu fulani hajui. Hivyo ni vitu unavyotakiwa uvifahamu. Kuna vitu ambavyo unatakiwa uvifanye wakati uko darasani. Ni kitu gani? Wale wanafunzi unatakiwa ufanye nini? Wewe sio kiongozi, unaendesha darasa. Wewe kama ni kiongozi wa ndani wa familia unafanya nini? So kuna siku unawapa maelezo watu wa familia, unatoa nini? Unatoa nini? Lazima kuwe na kiongozi wa kutoa maelezo hichi hichi na maelekezo. Sasa wewe uko darasani unataka at-tawjih, kuwaelekeza wanafunzi, wa irshadihim, uelekeze katika njia iliyo sahihi inayotakiwa kufuatwa katika masomo yao, na kuwadhibiti, yani wamiliki dhabt, hakuna mtu atakaye kwenda kinyume na hapo. Alafu vile vile darasani kuna nini? Waweze kuzitumia zile sheria, tatbiq qawanini safia. Kuna sheria za darasani. Pengine mwanafunzi amekaa hana hata kalamu, mwanafunzi amekaa hana hata mkoba, hiyo ni shida. Hii njia hii inafanya nini? Uzuri wa njia hii au uzuri wa mfumo huu ni kwamba wanafunzi kwanza watakuwa pamoja na wewe darasani vizuri. Chengine, mwalimu hatakiwi hapo atumie asalibi takhwifu wa tarhibi, kwa sababu ni kiongozi, hapo imeelezwa hiyo, utakiwa hapo utumie hiyo. Na chengine, kwa sababu ukitumia mifumo hiyo watu watakuchoka, wanafunzi watakuchoka na watakimbia. Chengine, kazi ya mwalimu kama wewe ni kiongozi ni nini? Tayari ushasema yeye tayari ameingia darasani, sasa ana kazi gani katika lile darasa? Anatakiwa afanye kazi gani? Ishraf, yeye ndio mushrif, ndio msimamizi wa kila kitu, mushrif. Sasa mushrif unatakiwa usimamie nini? Naomba majibu. Unasimamia nini? Usikivu wa darasa. Hiyo usikivu wa darasa tunahitaji kitaalamu nidhamu ya darasa inaingia hapo, nidhamu safi iko kwenye mamlaka ya mwalimu. Ina maana darasa linatakiwa liwe tulivu. Chingine, wanafunzi, leo umekwenda una wanafunzi 50, kesho unakuta wanafunzi 20. Unachotakiwa kufanya hapo ni nini? Dawamu, mutaba dawamu, uangalie ile dawamu, wanafunzi wangapi wanakuja katika kipindi chako, wanafunzi wangapi? Hiyo ni ishraf kwako wewe kama ni mwalimu wa darasa, wakati wa kipindi kile unachosimamia somo lako. Chingine, irshadu tarbawi, ueleze katika masuala ya elimu, unatakiwa ujifunze kupitia hivi hivi hivi, utoe maelekezo mazuri. Hii itakupelekea nini? Uzuri wake, ijabiyat, dhabti alfasl, darasa litakuwa unalo, litakukubali. Vile vile maarifatu wajibat, kila mmoja atajua wajibu wake, mwanafunzi atafahamu nini wajibu wake kwa somo lake. Vile vile maarifatu juhudi, utajua jitihada za kila mwanafunzi, jitihada anazozifanya, kwa sababu wewe umesimamia vizuri darasa lako. Wengine, ihtiram qawanin at-talaba litalaba, wewe vile vile unatakiwa utaheshimu nini kanuni au utaratibu za sheria za wanafunzi. Huu ni upande wa wanafunzi. Sasa mwalimu ambaye analisimamia darasa kwa mfumo huu Inamsaidia katika mambo gani? Mwalimu inamsaidia katika mambo gani? Ikiwa tayari ni msimamizi na darasa liko vizuri kwa mfumo tuliotaja, itamsaidia katika sehemu gani? Naam, somo kueleweka, somo litaeleweka vizuri kabisa kwa sababu msimamizi yuko vizuri. Kingine, kutumia wakati vizuri, ihtiram mawaidi alhissa, kutumia wakati vizuri. Kwa sababu gani? Ameheshimu wakati wa kuingia wapi? Darasani, inamsaidia. Huo ni usimamizi. Jingine,
Kufikisha alichokusudia.
kufikisha alichokusudia. Na chingine tunachoangalia, usimamizi uko vizuri, iltizamu alhudhur, ule mahudhurio yatakuwa na nini? Yana nidhamu. Wanafunzi wanafika darasani kwa nidhamu kutokana na utaratibu huo, na mwalimu amefika wapi? Darasani kwa wakati wake. Sasa tunakuja sasa katika kipengele cha tatu, tanzima amaliyatu tafaul. Sasa wanafunzi unatakiwa namna wewe ndio uko darasani sasa, ile mawasiliano wewe na wanafunzi, tafaul, ule mashirikiano inakuwa yako katika hali ya nidhamu. Kwa mfano hapo tutakuta kwamba mwalimu na wanafunzi katika wakati wanaposomesha, mwanafunzi atauliza swali, mwalimu atajibu swali, halafu mwanafunzi mwingine atauliza swali jingine na mwalimu atajibu. Hapa tunachoona kinachotokea baina ya mwalimu na mwanafunzi ni kitu gani? Mwanafunzi ameuliza swali katika mada aliyotoa mwalimu, mwalimu akajibu. Halafu wanafunzi wengine wakauliza swali jingine, mwalimu akajibu. Hapa ni kitu gani kinachotokea baina ya mwanafunzi na mwalimu? Ni kitu gani kilichofanyika baina ya watu wawili hawa? Mawasiliano. Ina maana kama wewe ni mwalimu, idaratu safi inatakiwa iwe chini ya mawasiliano yako wewe mwalimu, mamlaka ya mawasiliano, kwamba yanakwenda hivyo, mpishano wa mawasiliano, ili wanafunzi waweze kusoma vizuri. Hapo sasa mwalimu atakuwa na uwezo sasa naye kuweza kutoa masuala mengine. Masuala atakayoyatoa mwalimu hapo ataangalia nini? Akili za wanafunzi na ufahamu wao, kwa sababu tayari kuna mawasiliano mazuri baina ya wewe na wanafunzi. Nasaha, ili mwalimu uwe na mawasiliano vizuri na wanafunzi wako darasani, kuna nasaha zifuatazo. Kwa mfano, ndio mwalimu nimeingia darasani, nimeshasomesha arkanul Islam, nikamwita, nikaandika hapa nguzo ya Kiislamu ni sita, imanu, pengine imanu billahi wa malaikati wa kutubi. Halafu unaambia we njoo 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 njoo, hebu soma hapa. Halafu alipomaliza yule, we mtoto uliyevaa shungi jeupe njoo njoo. Hapa kweli kuna mawasiliano mazuri? We ndio mudiri safi, unaendesha darasa, kweli kuna mawasiliano vizuri hapo? Sasa ili pawe na mawasiliano mazuri unatakiwa ufanye nini mwalimu? Ndio leo siku ya kwanza umekwenda darasani na wiki ya pili ukienda tena unatakiwa ufanye nini?
Watambue.
Watambue. Sasa ndio tuko darasani, watambue vipi? Ndio uko katikati ya somo sasa hapo. Tayari sasa uko darasani unataka kumwita yule sheikh ajasome hapa, unamwita wewe ulivaa kofia wewe
Utajua hata sio la kwako.
Tayari kuna kitu muhimu tukikiweza hapo tunafunga muhadhara huu. Yaani hivyo vitu ndo tunavyokwenda kutumia namna kulikontrol darasa vizuri. Tafadhali.
Kujua majina ya wanafunzi.
Shukran. Kujua majina ya wanafunzi. Wakati huo hapo wewe sasa unapomwita mwanafunzi njoo soma, umwite Said min fadli, yani samahani, njoo Said bin fulan, njoo usome hapa. Wakati utakapomwita kwa jina lake Said bin fulan, akasikia mwalimu amemwita kwa jina lake, anajihisi vipi mwanafunzi? Mwalimu kumbe mimi ananijua, halafu anamjua kumbe hata baba yangu. Ushaona? Anafahamika, anaona lakini unataka kupita wewe. Hapo darasa limekushinda shekhe, kwa sababu umeshindwa kuwajua raia zako, kujua wanafunzi wako ni nani. Ina maana wewe unafundisha majini, ufundishi watu.
Sasa huo ni mtihani kwa nini? Kwa mwalimu. Sasa hiyo hapo haitakiwi munadati talabi asmaihim, waite kwa majina yao ili darasa vile vile. Ukishawaita kwa majina yao, mwanafunzi ametoa, umeuliza swali amejibu, uheshimu takdir araihim wa mashairihim. Hata kama amekosea mwambie shukran, mashallah, umejaribu vizuri. Ndio yule anajihisi vizuri hata kama amekosea. Umemwita. Sasa unaona mfumo sasa darasa unavyolipeleka vizuri. Haya, amepatia, utamwambia vipi? Shukran, asante, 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 mashallah, Mungu akubariki. Amekosea, utamwambia vipi? Shukran, na kushukuru kwa kujaribu. Atajihisi nini? Atajisikia vizuri. Mie kwa muda ulivyokuwa ni mchache, naomba nifike hapo kwa sababu njia nyingine au uendeshaji wengine utaendeshwa na maustadhi hapa na mashehe insha Allah. Naomba nifikie hapo kutokana na huu utangulizi niliotoa katika sehemu hizi mbili za
Jambo na anachowaomba muweze kuongeza juhudi katika hii alitilia umuhimu sana sana, na nyinyi pia vile vile mlitilia umuhimu kama anavyolitilia umuhimu yeye. Na uzuri kwamba jambo hili sasa hivi linashirikishwa katika taasisi zote za dini, kuanzia BAKWATA pamoja na taasisi zote zile ambazo zinajishirikisha na masuala ya kufundisha Islamic knowledge mashuleni. Hili ni jambo la kupongezwa sana sana. Kwa hiyo shekhe anatoa salamu kubwa sana kwenu nyinyi, na anasema kwamba kila mmoja ajitahidi kwa nafasi yake, na kule kujitolea, usione kwamba wewe unawekeza mbele ya Mwenyezi Mungu, unawekeza pia vile vile kwa vijana wale ambao wewe unawakumbusha kile ambacho wewe unawafahamisha. Lakini pia niwafahamishe jambo jingine ambalo sisi watu wa Mbeya Mwenyezi Mungu ametujalia tuko nayo, mshikamano, umoja tulionao katika Tanzania nzima. Hatuna umoja, hakuna umoja wa namna hii. Yaani niwafahamishe hivyo kwa sababu umoja huu ambao unashirikishwa taasisi zote, utasikia Kadiria iko hapa, Dhinuraini iko hapa, BAKWATA iko hapa, sijui Munadhama iko hapa. Tanzania hakuna umoja wa namna hii. Niulizeni mimi vizuri, kwa sababu ni mkazi wa Tanga, mzaliwa wa Tanga. Kuna taasisi nyingi sana kule. Kule Ibadhi wapo. Hata siku moja Ibadhi hujawaona wanashirikiana na BAKWATA katika masala kama haya. Watashirikiana tu katika mazingira ya juu juu. Lakini kuna Shamsia, kuna Shamsul Maarifi, sijui kuna Zaharau, kuna Tamta, hiyo ndio hiyo Shamsia, alafu yake kuna Mahwal Islamia. Yaani kuna taasisi nyingine nazo zinaibuka, utasikia kuna Shamsul Luha, Shamsul Nahari, Shamsul sijui nini, zipo kule, zipo. Wallahi mpaka sasa hivi watu hawazikani, hawazikani kwa sababu ya utaasisi. Mpaka unasema watu kweli wamesoma dini, wamesoma kweli kweli dini ukiwaangalia, lakini watu hawazikani ndugu kwa ndugu kwa sababu ya utaasisi. Yeye ni Shamsul Maarifi, basi Shamsul Luha hafiki katika jambo hilo. Huyu ni Tamta, basi Shamsul Maarifi yeye hafiki huko. Hawana kabisa umoja wa namna hiyo. Lakini sisi alhamdulillah tuko vizuri Mbeya, tunatakiwa tutembee kifua mbele kwa sababu ya umoja tulionao. Huu ni umoja muhimu sana sana, na ndio maana Shekhe akasema hebu kawakumbushe vizuri, kwa sababu huko kwenu kuna mitafaruku mingi sana huko ya utaasisi. Sasa uwafahamishe kwamba sisi hatutakiwi kwenda huko. Sisi tuko vizuri na tunatakiwa tuhudumishe umoja wetu na tuufanyie kazi uweze kupata kuendelea vizuri zaidi umoja huu, na vijana wetu waweze kunufaika kwa umoja huu. Bila shaka tunanufaika kwa sababu tukishirikiana namna hii basi tutakwenda vizuri.
Lakini pia vile vile kiongozi wetu ambaye ni mufti wetu, shekhe wetu wa Tanzania Abubakar Zuberi, huyu bwana kubwa ambalo amelifanya, mengi amefanya, lakini kubwa ambalo amelifanya ni kuunganisha hizi taasisi zote. Sasa hivi utasikia kwamba watu wameshirikiana katika masala ya kufundisha kama hivi taasisi zote. Hivi ndivyo ilivyo na ndivyo inavyotakiwa. Yeye anakuambia wewe kama una taasisi yako baki na taasisi yako, lakini BAKWATA ni ya kwako, ingia ndani ya BAKWATA. Walikuwa hawamuelewi vizuri, bwana huyu sasa mbona sio wa kwetu? Ambaye huyu wa kwetu, huyu si Muislamu huyu, mwache ingie. Sasa hivi Kishki si yupo ndani ya baraza la BAKWATA? Hivi ilikuwa tunafikiria kweli kwamba anaweza akaingia Kishki ndani ya BAKWATA? Lakini yupo ndani ya BAKWATA na viongozi wengine wapo ndani ya BAKWATA. Kwa hiyo huu ni mshikamano mzuri, na mufti amefanya jambo zuri sana, jambo ambalo kwa kweli anapaswa kusifiwa na tumpe pongezi kwa jambo zuri kama hili ambalo yeye amelifanya, na tunatakiwa tumuunge mkono. Tukimuunga mkono, basi bila shaka Uislamu tutakuwa ni wenye kushikamana na tutafika mbali. Mimi za kwangu ni salamu, na naomba niishie hapo. Niwatakie semina njema, niwatakie majukumu mema na juhudi kwa namna moja ama nyingine ziweze kufanyika ili jambo letu liweze kufanikiwa kwa namna moja ama nyingine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Endelea na mada zetu ambazo zimeandaliwa kwa siku ya leo. Mbele yenu naitwa Mwalimu Ali Idi, ni mratibu wa elimu ya dini ya Kiislamu kwa mkoa wa Mbeya. Nitahudhurisha mada ambayo inahusiana na vifaa vya mtaala wa elimu ya dini ya Kiislamu. Kabla ya kuangalia vifaa vya kwanza kabisa tujue nini maana ya mtaala. Labda kwa haraka haraka, nadhani tumekaa karibu karibu, hebu mgeukie jirani yako hapo, muulize nini maana ya mtaala. Taratibu tu. Ehe, na mwenzio akujibu. Dakika moja. Shemponda, una jirani? Kiingereza inaitwa curriculum. Nini maana yake? Nadhani inatosha. Tuanze na kina nani ambao wameambizana maana ya mtaala. Che hapo jirani yako. Maana mtaala ni mpangilio wa mambo ambayo mwanafunzi anatarajiwa kusaidiwa kujua hatua kwa hatua. Ni mpangilio wa mambo ambayo mwanafunzi anatarajiwa kusaidiwa kujua hatua kwa hatua. Kwa ni mambo ambayo yameandaliwa ambayo lengo lake ni kumsaidia yule mwanafunzi ajue, lakini kidogo kidogo, ili kufikia lile lengo ambalo limekusudiwa. Hiyo ni kwa kifupi. Lakini tuende moja kwa moja kwenye mada yetu ambayo ni vifaa vya mtaala wa elimu ya dini ya Kiislamu. Kwenye kila mtaala unakuwa una vifaa vyake, lakini sisi tutaenda moja kwa moja katika elimu ya dini ya Kiislamu. Kwanza tujue vifaa vya mtaala maana yake ni nini. Vifaa vya mtaala maana yake ni maandiko na vitabu vyenye mwongozo na maudhui yanayotakiwa kufundishwa katika ngazi ya elimu. Ni maandiko na vitabu vyenye mwongozo na maudhui yanayotakiwa kufundishwa katika ngazi ya elimu. Kwa hapo kutakuwa kuna kwenye hivyo vifaa vya mtaala kunakuwa kuna maandiko, lakini pia kunakuwa kuna vitabu ambavyo vina maudhui yanayotakiwa kufundishwa katika ngazi ya elimu husika, kama ni O level au ni A level au ni sekondari, yaani kwa maana ni primary, kwa maana msingi, sekondari ya nanili ya O level, lakini na sekondari ile ya juu. Kwenye hivi vifaa vya mtaala vyenyewe viko vya aina nne. Vifaa vya mtaala vya elimu ya dini ya Kiislamu viko vya aina nne. Aina ya kwanza ni muhtasari. Aina ya pili, kifaa kingine cha mtaala ni vitabu vya kiada. Kifaa kingine cha tatu ni vitabu vya ziada. Alafu cha nne ni kiongozi cha mwalimu. Hivi ndio vifaa vya mtaala wa elimu ya dini ya Kiislamu. Cha kwanza ni muhtasari, cha pili ni vitabu vya kiada, cha tatu ni vitabu vya ziada na cha nne ni kiongozi cha mwalimu. Nani anaweza kutusaidia kutuambia kwamba nini maana ya muhtasari? Au kwa maana nyingine tumezoea inatajwa tajwa sana, inaitwa syllabus. Syllabus. Nini maana ya muhtasari? Tunahitaji sana na tunasisitiziwa hapa, tunadhani mgeni rasmi alikuwepo hapa amesisitiza sana kwamba madrasa zetu zifundishwe kwa kuzingatia okay. Madrasa zetu zifundishwe kwa kuzingatia, kwa kufuata syllabus, yani kusiwepo tu na kila madrasa inafundisha kulingana na mtazamo wake, ambaye sasa huu muhtasari inatuwezesha kwa kusherehesha, inatuwezesha ile kwamba mwanafunzi kwa mfano amesoma labda kwa madrasa ya Sheikh Abdalla, ana uwezo akahamia kwenye madrasa ya pale nanili Soweto ya Sheikh Hassan pale, asirudishwe tena nyuma, akaendelea na pale alipoishia. Nini maana ya muhtasari? Nani anaweza kutusaidia? Naam, Sheikh Mponda.
Muhtasari ni utaratibu uliopangwa na ulioandaliwa kwa ajili ya kile kilichokusudiwa kufanywa, yaani kitu kipitiwe katika utaratibu huo, kwamba mambo yaliyopangwa yale yote yaweza kupitiwa. Kwa hiyo utaratibu ambao utatumika kwa wanafunzi kufundishwa kile kitu ambacho kimekwisha wekwa kwenye utaratibu maalum.
Okay, mashallah. Mwingine? Naam, mwalimu.
Mpangilio wa mada katika somo husika.
Okay, mashallah. Mwingine wa mwisho? Naam, Sheikh. Okay. Naam, mwalimu Koyoga.
Muhtasari ni kitabu kidogo ambacho kilichopangiliwa mada kwa mwaka mzima.
Okay, mashallah. Vizuri. Maana ya muhtasari ni andiko lenye maudhui yaliyopangwa ili yafundishwe katika shule za msingi au sekondari. Ni andiko lenye maudhui yaliyopangwa ili yafundishwe katika shule za msingi na sekondari. Hii muhtasari yenyewe unakuwa una yale maudhui ambayo yamekusudiwa kwenda kufundishwa katika ngazi ya elimu husika. Utaona mfano wake, ambaye sasa maudhui yayo sasa yaliyopangwa yanakuwa na yanafafanua mada mbalimbali, na huwa katika muhtasari huo kunakuwa kuna inaonyesha malengo, mbinu na zana za kufundishia na kujifunzia katika muhtasari huo. Muhtasari mfano wake ni kama huu hapa. Huu ni mfano wa muhtasari wa elimu ya dini ya Kiislamu shule za msingi. Lakini pia kuna muhtasari wa elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, na ngazi zingine za elimu. Kwenye muhtasari huu ili kuwepo na nanili, yani ipatikane vile vitabu, lazima kwanza muhtasari uandaliwe. Yani mara nyingi huwa hatujui, tunaona tu vitabu, mara nyingi tunatumia vitabu, lakini ili vile vitabu ambavyo vinatumika kwenye nanili, kwenye kufundisha darasani, ili viundwe, lazima kwanza huu muhtasari ukamilike. Huwa tunaona vile, kwa mfano huu ni muhtasari wa O level wa sekondari, kidato cha kwanza mpaka cha nne. Huwa tunaona vile vitabu kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne, si ndio? Sasa vile vitabu vimeandaliwa kulingana na huu muhtasari. Sijui imeeleweka eh? Kwa hiyo yani ili nanili huu vile vitabu viweze kukamilika lazima viendane na muhtasari ambao umenanili. Na ndio ambacho kinasisitiziwa sana kwamba kila tujitahidi walimu wa madrasa na sisi walimu wa nanili wa mashuleni tujitahidi kufuata ule muhtasari, kwa sababu huu muhtasari huu ndio unakupelekea vitu vinavyoenda kutainiwa kwenye mtihani wa mwisho vinatainiwa kulingana na huu muhtasari. Sijui imeeleweka? Kwa hiyo ni muhimu sana bila kuzingatia kwamba ni kitu gani kimezungumzwa huku au labda una mtazamo tofauti, lakini kwenye mtihani, kisha kuja kwenye mtihani kile kitakachoulizwa kule kinaendana na muhtasari. Kwa maana nyingine muhtasari au syllabus kwa Kiarabu inaitwa manhaj. Nadhani manhaji ni kitu ambacho tunakifahamu vizuri. Kwa hiyo huo ndio mfano wa muhtasari. Kwenye muhtasari wenyewe unakuwa na sehemu kuu mbili. Una sehemu ya utangulizi, yani maneno ya awali ambayo yanakuwa yanaonyesha yale malengo mahususi wa kitabu husika, wa kidato husika. Lakini sehemu nyingine ya pili inaonyesha majedwali. Kuna sehemu ya majedwali hapa ambayo inaonyesha mada kuu, mada ndogo, malengo mahususi, mbinu za kufundishia, zana, upimaji na vipindi. Kwenye huu muhtasari unakuonyesha kabisa kwamba mada fulani yenyewe inafundishwa kwa vipindi vingapi. Sijui tumeelewana eh? Lakini pia pale mwanzo kabisa tulionyeshwa kwamba kuna mbinu za kufundishia, si ndio? Na hii inakuonyesha katika mada hii kwamba ufundishe kwa kupitia mbinu ipi. Sijui umeeleweka eh? Yaani imekurahisishia kabisa. Yaani wewe unaweza usitunge mbinu yako yoyote. Lakini hapa kwenye huu muhtasari na kuonyesha kabisa wewe kwa mada hii itakuwa ni vizuri zaidi utumie mbinu fulani. Sijui umeeleweka? Lakini pia kwenye ufundishaji kunakuwa kuna zana za kufundishia. Zile zana pia zinakuonyesha hapa kwamba kwenye mada fulani utumie aina gani ya zana, ambayo sasa hizi zana ndo zinarahisisha ule ufundishaji wa somo husika. Kwa mfano tuchukulie labda tunafundisha labda hija, si ndio? Kwenye hija pale kunakuwa kuna ile alkaba, si ndio? Kwa kikawaida, yani kuielezea ile alkaba kwa maneno inakuwa inatumia nguvu sana eh? Si ndio? Lakini sasa kwenye zile zana huku unaelekezwa kwamba bana labda ikatengenezwa alkaba hata kupitia boksi, si ndio? Unatumia boksi unaweka vile vitambaa, ukileta kwa wanafunzi kwamba hii jamani leo nanili tunasoma hija, kile ambacho kinazungukwa kwenye nanili kule Maka ni hiki hapa. Mwanafunzi anaelewa zaidi kuliko utoe maelezo ya maneno. Sijui umeeleweka? Sasa vitu vyote hivyo vinakuelekeza katika nini? Katika muhtasari. Sijui tumeelewana jamani? Lakini nanili ya pili, kifaa cha pili cha mtaala ni vitabu vya kiada. Vitabu vya nini? Vya kiada. Hivi vitabu ndio hivyo ambavyo tumesema kwamba baada ya muhtasari kutengenezwa, kuandaliwa, huu muhtasari huu ndio unatupelekea kuweza kuzalisha vitabu vya nini? Vya kiada. Ndio vile sasa tunaona vile kwamba kuna kitabu cha form 1 kidato cha kuna kitabu cha EDK kidato cha nini? Cha kwanza, kitabu cha Cha kidato cha pili mpaka kidato cha ngapi? Cha nne. Vile ndo vinaitwa vitabu vya nini? Vya kiada. Vyenyewe vinapatikana baada ya kuandaliwa muhtasari. Sijui tumeelewana? Ehe, lakini nanili ya tatu, kifaa kingine cha mtaala cha tatu ni vitabu vya ziada. Hivi vitabu vya ziada vyenyewe vinakuwa haviko katika mtiririko ule wa muhtasari, lakini hivi vinakuwa vinasaidia ikitokea kwamba kwenye kitabu cha ziada kuna baadhi ya mada hazijafafanuliwa vizuri. Kwa hiyo utatafuta kitabu kingine cha ziada ambacho kitakuwezesha wewe kupata ufafanuzi vizuri, kujazia maelezo katika mada kwenye nini? Vitabu vya nini? Vya kiada. Mfano kwenye hivi vitabu vya ziada, kwa mfano nanili kitabu cha form 1 pale kuna fiki, si ndio? Ehe, itakuonyesha kuhusiana na mambo ya swala, labda swala ya maiti, swala ya nini, si ndio? Lakini kwa pale unakuta kuna baadhi ya mambo hayajajitosheleza, utatafuta vitabu vingine ambavyo haviko katika kitabu cha kiada, labda kwenye hivi vitabu vingine vya fiki vya Kiarabu, unatafuta kule, unakuja kujazilishia maelezo kwenye hii kitabu cha nini? Cha kiada. Sijui imeeleweka hiyo. Kwa hiyo hiki ndio hii ni nanili ya tatu, kifaa cha tatu cha nanili cha mtaala ambao ni vitabu vya ziada. Lakini cha mwisho ni kiongozi cha mwalimu. Hiki kiongozi cha mwalimu chenyewe kinakuwa kenyewe kimeandaliwa kwa ajili ya kukuonyesha wewe ni namna gani ya kuweza kufundisha namna gani ya kufundisha mada fulani. Kinakuonyesha zana za kufundishia, lakini kinakuonyesha pia, kinakuwa kina maswali na majibu. Kwenye ukiwa mara nyingi watu kiona kwenye vitabu vile vya kiada huwa vinakuwa vina mazoezi, si ndio? Mazoezi ambayo mazoezi yale hayana majibu yake, si ndio? Lakini kwenye hichi kitabu hichi kiongozi cha mwalimu chenyewe kinakuwa kina mazoezi, lakini kinakuwa na majibu yake, ambayo sasa unakuta ile muda mwingine mwalimu labda kwenye ni wewe unafundisha, lakini mazoezi ambayo yapo huko mengine akakushinda, si ndio? Lakini ukiwa na kiongozi kile cha mwalimu kinakupelekea wewe uweze kufanyaje? Kujua hata kupata ile mwangaza kwamba ni namna gani ya hata mwanafunzi akikuuliza swali kulingana na mazoezi ambayo yako kwenye kitabu hiki cha kiada, unaweza kuangalia kwenye kiongozi cha mwalimu na kuweza kupata yale majibu na kuweza kuyatolea ufafanuzi kwa mwanafunzi. Nadhani kwa ufupi imeeleweka hiyo. Kwa sasa hivi vitu vyote hivi ikitokea kwamba mwalimu anavyo, vinamwezesha yeye kunanili vinamwezesha yeye pamoja na wanafunzi kuweza kufikia lile lengo na kuweza kufaulu mtihani ambao umekusudiwa. Wengi huwa tunafundisha, yaani unapewa mtu anaenda kufundisha lakini hafuati huu muhtasari silabasi. Unakuta mara nyingi inakuwa ni lawama kwamba mitihani migumu, mitihani watoto wanafeli sana, mitihani ya IDK. Lakini ukiangalia, ukifuatilia uhalisia, je, ni kweli kwamba wale wanaofundisha maustazi au walimu wa dini wanafuata hii silabasi? Sio imeeleweka eh? Tuseme kwa mfano tu hapa hivi, nani yani wangapi ambao walishaona hii nani hichi kijitabu? Tunyoshe mkono. Umeona eh? Almost watano, si ndio? Lakini unakuta na sisi wengine huku tumeshafika mashuleni, umeona eh? Na hayo mashule unakuta sometimes na wenyewe wanafanya mitihani. Hiyo wanaenda watafaulu. Na wale kule kwenye baraza la mitihani wao wakiwa wanatunga mitihani yao wanaangalia kulingana na muhtasari. Huku kunaonyesha malengo, huku wanapima kulingana na malengo. Sasa ikitokea kwamba haujafikia wewe malengo na mtihani umekuja, lazima tu mtoto aweze kufanya vibaya. Kwa hiyo ni muhimu sana, na ndio maana tumejitahidi kwa kadri ya uwezo wetu tukasema kwa kuanza, kwa sababu tunatakiwa tuwe tuna vitabu, si ndio? Lakini kwa kuanza tuwe na format moja, mwongozo mmoja ambao sote tutaweza. Kwa wale wa sekondari watakuwa na mwongozo wao, lakini kwa wale wa shule za msingi pia watakuwa na mwongozo wao kwa ajili ya kwenda kufanyaje, kufundisha, huku tukiendelea kufanya mchakato wa kupata vitabu. Vitabu kidogo ni gharama, nadhani tulishajadili kipindi kile nani kwenye vile vikao vilivyopita, tukasema kwamba kwa kuanza tuandae Nukuu za somo za shule ya msingi, lakini na nukuu za somo za shule za sekondari. Kwa wale ambao wanaenda kufundisha, wawe na fomati moja ambayo itaweza kutumika kwa walimu wote. Kwa hiyo ili iwe rahisi kwamba shule hii kile kinachofundishwa na shule hii kiwe ni kimoja. Sio kwamba huyu huko anatumia na nili mwalimu wa huko anaenda Riyadh, anaenda na kitabu cha Riyadh, huyu huko anaenda na usulul fiqh. Kwa hiyo itakuwa ni vurugu.
Nyie walimu ndio mmekabidhiwa dhima, nyie ndio mmelisi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mueleze dini. Sasa mimi na mimi nimevua kwenu. Sijui tunaelewana hapa? Nimevua kwenu. Kwa kuvua kwangu ni vipi? Nimewatafuta wataalamu. Huyu bwana mbobezi. Mbobezi katika kitu alichokuwa anakizungumza. Shehe yule kakaa Sudani sijui miaka mingapi, kabobea. Huyu mwalimu mwenzangu huyu kabobea. Yule kijana kabobea. Kwa wekeni nyie sawa, walimu mnaofundisha mada za mkakae sawa, hii dhima ambayo tumepewa na shehe tukaitekeleze vipi? Lakini kwa uchache nadhani mmepata ABC. Kwa uchache kwa kweli, labda mtu yani kwa uchache mmepata, lakini tutaendelea kuboreka na alhamdulillah mwenyekiti wa hii nani ameniambia hii hapa ndio itakuja kuwa itakuwa kitovu. Tutakuwa tunaitana hapa kuboreshana mara kwa mara. Na walimu sinao bwana na wameshajitoa. Lakini zungumza jambo moja ndugu zangu. Mnakwenda huko mashuleni huko. Mtakwenda kukutana na wasichana wadada mle kwenye madarasa. Unaona wengine bado ni vijana wabichi kabisa hapa. Wanadai kabisa. Shehe usithubutu. Imamu usithubutu. Usije ukawamezea mate wale watoto. Ukipatikana, mimi nilikuwa mkuu wa wilaya, ukipatikana umefanya kosa hilo, ni miaka mingapi? Kifungo cha chini ni miaka 30, shehe wangu. Miaka 30. Hebu mfunge 30, kijana kama huyo atatoka yukoje? Hebu simama shehe. Ukimpiga una miaka mingapi? Ukimpiga 30 anatokaje huyo? Kijana hapa nani? Yule amiri simama. Mpige miaka, una miaka mingapi? Kapige 30, kanatokaje? Atakuwa na nguvu kwanza. Mkajihadhari. Ni mtego mkubwa sana. Lakini inatokea, na mimi nimeona, mimi nilikuwa na mimi mwalimu wa Islamic Knowledge. Kuna walimu amefundisha madarasa, anaangalia angalia, sisi wanaume ndio hivyo, anaangalia angalia siku hizi mathna inaruhusiwa. Bahati nzuri kuna mdada mmoja alifundisha, ni mwalimu wa chuo kikuu, alikuja kaolewa na mwalimu mmoja aliyekuwa anafundisha, mwalimu wa madrasa aliyekuwa anafundisha madrasa. Yule kumbe ametoa mfano wa waziri. Kwa zile za akhlaki alizokuwa nayo yule mwalimu, msiende mkawapupia wanafunzi. Tutakuja kukamatana hapa. Mzee alichonisaidie, no. Katika hilo mimi naruka, mimi nimetoa, nimevua tu, lakini katika hilo mimi simo. Sijui maneno ile hakuna shehe aliyezungumzia, nimeona nilizungumza watu. Muislamu mzuri yule anayemuokoa Muislamu mwenzake. Mtakutana na wadada pale. Mtakutana na wadada, unaona da hijabu ile ukiona hata kufundisha usisubutu ndugu yangu. Mtakapofika pale madarasani, kitu cha kwanza amezungumza habari ya kulitawala darasa. Unalitawalaje darasa pale? Utakutana na mwalimu mlezi, atakuongoza, utampata mwalimu darasa ndio hili. Lazima wale wanafunzi unaowafundisha ukawajue. Mtanunua sasa hivi hatuna hela, lakini baadaye tutazungumza habari ya maokoto. Ukatafute daftari ukaorodheshe, uwajue wanafunzi wako ni wakina nani, kama wako 20, wako 30, wako ngapi. Wale ndio unakwenda kuwakomboa, si ndio? Sasa usipowaandika majina yao ukawajua mienendo yao, utawafahamu. Ukitu kazi ya kwanza wewe nunua kaunta yako, msomi inauza shilingi 500, shilingi ngapi? 800 sijui. Kanunue kwa tutakurudishia sisi baadaye. Kawaandeshe unawafahamu. Na unapokwenda pale wale vijana kachague kiongozi wao ambaye atasaidia kuwaratibu na nini na nini, lakini ukafikie kwa mkuu wa shule kama anavyosema, ukasaini. Kuna barua tutatoa hapa nzuri kabisa. Tungewasomea kwa sababu watu wameshakuwa na mihemko. Imeandikwa vizuri sana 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 hivi. Taasisi zote zinasimamia. Kwa hiyo mkafanya hayo mambo tunayoelekezeni. Lakini lingine, tuko katika harakati ya kutafuta maokoto. Shehe pale anapigana sana. Naziona meseji zake pale, shehe ulisimamie hivi. Hao walimu wako katika mazingira magumu sana. Kweli Mwenyezi Mungu amewapa dhima na watakuja kuwa masuulu. Na sisi na wewe na sisi kazi yetu tunafanyaje katika kuwatafutia? Wanataka nauli, wanataka nini? Mimi nimepanga kwa sababu muda unakwenda, inaonekana kama tutafundisha kama mwezi fulani hivi na kidogo.
Tutaitana hapa tuje tuwape taarifa tumefanyaje, labda kutakuwa na nauli au nini, sielewi. Lakini nimeshaona kwa mfano taasisi imelipa ya mwaka mzima. Na hivi shehe nyinyi maimamu, hivi jambo hili kwenda kulipigia debe msikitini unaweza mkashindwa kweli? Hili ni jambo baya kweli. Jamani, Muislamu mwenye kutaka kuchangia mfuko huu, yaani kweli tunaweza tukashindwa jamani? Tunataka hela shehe. Nauli hapa mmetumia nyinyi, lakini kweli tukikutana hata nauli tushindwe kuwarudishia jamani. Kwa hiyo hili ni lenu nyinyi maimamu, mna watu huko mkakae nao. Mkakati wa kwanza ni ile ya kuchangishana hela ambayo Abdalla anasimamia. Naomba hilo mkalifanyie kazi ndugu zangu. Na mawili matatu lingine tena hapa la kusema, kwa kweli tumedhamiria sekretari mwezi wa 11 tuje tufanye mtihani wa kwanza wa wote. Sasa wewe ukatoage tu mawaidha ufuate kitabu hiki, tutafuatilia baadaye, tutakuwa tunafuatilia mko hatua kwa hatua wapi. Ile hatua ambayo mtafikia wote wastani tutatolea mtihani. Na watakaofanya nani, tutakaa kwenye holi moja, tutapeana zawadi na nini na nini, katika yote kuhamasisha nini dini. Kwa hiyo watoto wako wasisitize wawe na madaftari, na shekhe utalitoa watoto, wazazi watupe ushirikiano. Kwa sababu tunaenda kuanzia kitu, wazazi watupe ushirikiano, wanunulie watoto madaftari, sio kwenda kusikiliza tu kama mawaidha. No, no, no. Ukiona wanafunzi hawaandiki unapofundisha ujue kuna shida, hujawaweka sawa sawa. Kwa hiyo lazima wanukuu. Hiyo ina maana gani? Tujiandae. Unapokwenda kufundisha, jiandae. Utakuwa na vidonsi zako umeviandika andika, vile sio dhambi kwa vile ulivyoandika sio dhambi kwa unavichukua unaandika. Mbaya ile kuchukua kitabu hivi unaonekana hujajiandaa unaandika, unapiga hesabu. Unakuwa na vyako umeandika, unaandika andika pale kwa muda ulio. Kipindi cha shule ya msingi ni dakika 40, cha sekondari ni dakika 80. 80 ni nyingi, unaogelea vizuri kwa raha zako. Usiende kwa kasi, hakikisha watoto wale umewafundisha na umewapa mazoezi. Yaani mwalimu ni kulifanya wakikupenda wanafunzi wao, utaona kipindi cha dini wenyewe wanakuja wanajaa hapa. Tafuteni mbinu. Ametupa mbinu hapa nyingi nyingi. Tafuteni, yani wakikuona mwalimu wanakupenda, wanakuja pale wanakupokea ndani yako. Lingine ni ambalo limenifanya mimi niseme, niwaambia sikujiandaa kwa hili. Mimi nilianza sasa nitashinda hii kitu. Hao watu walinidai nataka elimu ngapi? Elimu 5. Elimu 5 ni shilingi karibuni 60,000. 60 na kitu sijui. Nisha staafu sina hela, lakini sasa nifanyeje hapa? Mimi ni mzoefu, nikaanza kupita kwenye mashule jamani ya sekondari haya. Bwana kuna programu hii na hii. Shule ya kwanza nikamuuliza headmaster, simjui huyu mnasara tena. Kanipa elimu moja, mwingine nilipomimi, mwingine nikaenda nikamueleza, akasema kuna jambo zuri la malezi hili. Akanambia kuna ustazi mmoja alikuja hapa shuleni kwangu, kaja na makanda mbili na kanzu, ndevu hazieleweki. Mimi nikamkatalia, alikuja hapa anasema kuja kufundisha, hana barua hana nini, nikamkatalia. Sasa kama mnaenda kuwapanga kama hivi mambo mada hizi tumewafundisha, uingie darasani smart, ndevu zako hata kama mpaka rangi kama zinang'aa namna hii. Yaani mtu akina ustazi huyu yuko bomba, si ndio? Wanafurahi, lakini ukienda ovyo, yani ameniambia mwalimu kwa hasira akanipa elimu hizi tatu, nimepata elimu 5, nimekuja kuwakabidhi hapa. Mambo ya chai nitafanyaje? Nimeumiza kichwa chai, kesho ndio shughuli. Jamani, si mnaona mayai hapa? Alafu kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu, mimi kusema kweli nilipika tu yale mandazi, nimekuta hapa pana sambusa, sijui yaliyeto ndio hiyo mambo ya wanasema huko nyuma ya sasa ilikuwa mnateremshiwa chakula nini sawa na yaani nimeshangaa, nimekuta hapa pana sambusa, hapa pana mayai, hapa pana nimetafakari sana, nikasema kumbe Mwenyezi Mungu alikuwa ananipa mtihani, sijui aliyeleta.
Mayai, kuna ndizi.
Na maji mimi sikubudget, nimeona maji hapa yamegawiwa. Kwa hiyo jambo haya Mwenyezi Mungu haya tunatainiwa jamani. Nilikuwa naomba kitu kimoja. Wallahi kama umehudhuria semina hii, usiondoke hapa bila kuchukua shule ya kwenda kufundisha. Umeshaputusha hiyo dhima jamani. Hata kama maokoto hata usiondoke hapa bila kwenda kuanza kufundisha. Mimi nimeshavua hapa. Thumma yatusaluna yauma idhin.
Ani naim. Takbir.
Mwache msichukue hapa kama mtu andikisheni hapa. Ila nitaka kujua watu watatu. Nani anakwenda kufundisha shule ya Samora? Samora ni shule kubwa kweli, nataka wawili.
Tabora yupo kijana nani hapa
Yupo nani? Yuko hapa kwenye semina? Ndio hawa watu. Hata wewe anafundisha nini sasa?
nisikia akisema
Anafundisha nini? Sisi tunataka aliyepata haya mafunzo na tutampa barua. Nani hapa yuko tayari kwenda kufundisha Samora? Huyo wa Samora hajapata haya mafunzo, sasa anafundisha nini? Na lile shule likubwa, nataka mtu atakaye kwenda kufundisha Roleza, nataka mtu atakaye kufundisha Mbeya Day, nataka mtu atakaye kwenda kufundisha shule za na Samora. Jamani, hapa mliopata mafunzo, hamna mtu mwenye utayari kweli jamani? Mashule makubwa haya tusipata watu wanaoeleweka.
Bado anafundishaga na ndio nilisoma naye mimi kufundisha, kama iko wale sawa. Hizo shule zingine mtajiandikisha. Yaani sasa kwa sababu ni mashule nayategemea makubwa. Sasa nisipopata watu wakajitokeza hapa sitajika, lakini basi mjiandikishe nione. Kama sipopata tutawafuateni majumbani. Wewe nenda kafundisha hapa, pana kufaa hapa. Haiwezekani saa moja na watu wanafunzi karibuni 2000 afu na pale tena nataka walimu hao wawili, ni shule kubwa. Alhamdulillah, nilipigiwa simu aliyepo pale ni headmaster Muislamu. Yaani hata pale sikufika, hao walionipa elimu hizi ni wanaswala watupu. Hata kwa masura siwajenimenda nimejieleza tu. Wakanielewa, nimewasomesha na mnaita nyinyi watoto wa siku hizi. Haya, sasa niseme hivi, tutakutana baada ya na tathmini tukaone na mtajiandikishaje. Vijana wangu watakuwa nafuatilia fuatilia nyenendo zenu humo. Nafikiri haya kuambia anatosha kazi. Nilisema niona niseme haya kabla sijakukaribisha kufunga semina hii, na watakieni kazi njema.
Inshallah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Takbir. Takbir. Ndugu zangu katika imani, hatuna muda mwingi sana. Tutaenda kwenye nukta chache tu. Nukta ya kwanza, salamu za shekhe tumezipata kwamba hili jopo, yani sisi kwa pamoja tupo chini ya shekhe wetu wa mkoa, na tumeamua kufanya kazi kwa pamoja kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu. Intansurullaha yansurukum, mkiinusuru dini ya Mwenyezi Mungu basi naye atakunusuruni. Mara nyingi sisi tunayefanya kazi ya dini tunalalamika hali ya maisha. Hii ni kinyume kabisa na ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba anayefanya kazi ya dini hadhaliliki. Mwenyezi Mungu aliwanusuru mitume na wale walioamini katika maisha ya dunia na siku ya Kiyama. Kwa hiyo kuna vitu huwa tunakuwa tumekosea, ila hatutaki kuwa wakweli kwa nafsi zetu. Tunafanya mengine kwa siri, tunashindwa kuwajibika kwa dhahiri, matokeo yake hali zetu zinakuwa duni siku hadi siku. Shekhe wetu Khalfani ametutolea mifano hapa. Mtu kaoa mtoto wa rais, mtu ni waziri sasa hivi, lakini kwa hakika kilichompaisha hapo ni kufundisha Islamic knowledge mashuleni. Takbir! Na mimi ni shahidi. Mimi nimetoka hapa Mbeya, nimekwenda zangu Sotele, nafundisha Islamic knowledge miaka 3. Wenzangu zaidi ya miaka 10 wanatafuta nafasi kupitia Iringa pale waende Azhari, hawakwenda. Nimeletewa mimi fomu kujaza na kwenda Azhari. Kwa kweli Islamic knowledge inaokoa. Ambaye hajui abaki, lakini inaokoa. Kwa nini? Kwa sababu kule kuna watu ambao wana mazingira magumu kuliko hao wanaoletwa madrasa. Kuna watu, mimi nikupe kwa mfano Sotele, alikuwepo mzazi mmoja. Yeye ana baa Dar es Salaam, ndio anaendesha maisha yake. Ana watoto aliowazaa wengi kwa zinaa. Ametoa mtoto wake mmoja wakfu kwamba akasome dini. Akamwambia Mwalimu Juma Bwana Kheri kwamba bwana, huyu mtoto ikifika likizo abaki na wewe. Sasa Mwalimu Juma Bwana Kheri anampa na pesa nyingi tu. Mwalimu Juma Bwana Kheri akawa anabaki na yule mtoto. Siku moja akamuuliza mwaka wa pili, we mtoto, kulikoni hurudi kwenu likizo? Baba yako anakuchukua siku moja mbili, unabaki kwangu. Akasema, baba yangu, sisi unavyotuona ni watoto wa zinaa watupu, na baba yetu anaendesha maisha yake kwa pombe. Sasa amejitoa dhima angalau apate mtu mmoja. Sasa huko mashuleni utawakuta hao, madrasa hao hawapo. Kwa hiyo kule tunaokoa sana dini ya Kiislamu kuliko kwingine, na ndio maana utakuta watu wanaofundisha Islamic knowledge hawababaiki. Baada ya muda mfupi wanakuwa na maisha mazuri. Mimi nafundisha Sotele, nafika tu pale nakutana na mwalimu aliyokuwa anafundisha pale, ni balozi wa Tanzania Mozambiki. Takbir! Alikuwa anafundisha vile, na wallahi thumma wallahi, wote tuliofundisha pale hatuko hali mbaya. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Hatujawa wakubwa sana, lakini tuna nafuu. Kwa ndugu zangu, hilo la kwanza. La pili, tumefundishwa hapa kwamba kuna mbinu za kufundishia.
Tunapokwenda kule tusiende kuwa wahadhiri au mashehe wa hutuba. Yani kwamba mawaidha mwenzio akitoa hutuba leo, kesho unataka utoe kali kuliko yeye. Kwenye kufundisha tofauti, kule kuna muda maalum na vitu maalum. Hata kama una maalumati mengi achana nayo, wewe nenda kafundishe kile kidogo kilichofundishwa, kama alivyotuonesha Katoba hapa. Vitu viwili tu, shirki ni nini na aina ya shirki. Amemaliza kazi. Somo umemaliza na umeshatengeneza kitu kikubwa hapo mbele ya Mwenyezi Mungu, na kwa watoto watafanya mtihani na watafaulu. Kwa hiyo haina haja ya kuweka mambo mengi sana. Sisi tukiwa mashehe huku misikitini tunasema sana, lakini kwa kule ametuambia Shekh Siasa kwamba mwalimu mzuri anayesema kidogo, ila wanafunzi wake ndio wanasema sana. Tuchukue hilo, tutachukua inshallah. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Twende Abdulqadir, shekhe wangu amesema neno kubwa. Ndugu zangu, dini ni kama sumaku. Mimi wanawashangaa walimu wenzangu, kwa nini wanafunzi watoto wakukimbie? Njoo Soweto pale watoto wanavyonikimbilia. Wanafunzi wanakukimbiaje mwalimu? Dini ni sumaku, dini kitu kizuri. Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume Muhammadin, qul bifadlillahi wa birahmatihi. Kwenye ile anasema walau kunta faddan ghalidha alqalb lamfaddu min hawlik, sema kwa fadhila za Mwenyezi Mungu na rehema zake, linta lahum, we umekuwa laini kwao. Laiti ungekuwa na hasira na ghadhabu, wangekukimbia waliopo karibu yako. Na huo ndio usulubu wa dini. Mtu wa dini unakimbiwaje? Mtu wa dini anakimbiliwa, mtu wa dini anapendwa. Sisi tunakwenda kule watu wasiojua dini. Inashangaza mwalimu wa dini anakwenda shuleni ambako wanaofundisha kule makafiri, alafu wale makafiri ndio wanapendwa zaidi kuliko yeye. Inna lillahi. Mimi natarajia ukienda pale watoto ndio watakuwa wanakupenda wewe, shida zao watakuwa wanakupa. Mimi na mwalimu Bwana Heri tulikuwa Sotele tunafundisha, kwa sababu ile shule ya sekondari wako walimu wa secular na sisi. Wallahi thumma wallahi, sisi ndio tulikuwa tunawajua wanafunzi wana shida gani, wana mambo gani, wana hali gani. Anakuja mtoto anakuambia nipokwenda likizo mimi nimezini. Anakuja kusema hujamuuliza. Yaani wewe ndio kimbilio lake, ndio hamu yake, ndio faraja yake. Mwalimu nifundishe. Hivi tunakwama wapi? Inna lillahi. Kwa ndugu zangu Waislamu, tufanye hivyo, tuwe na maadili, tupendeze. Mwalimu anaenda kufundisha, amesema ndugu yetu mzoefu kwamba mwalimu upendeze. Unaendaje na kanda mbili? Ujue unaaibisha dini ya Kiislamu. Kweli tunaziki, lakini hatujafikia hivyo. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Jambo jingine ndugu zangu, kwa kumalizia, kwamba tumeona hapa Mwalimu Idi ametuambia vifaa vya kufundisha. Hatulaumu mfumo wetu wa madrasa, lakini lazima tuseme kweli kwamba mwalimu anaponifundisha mimi sikuwa najua kwamba yeye ana syllabus, sikuwa najua kama ana kitabu cha ziada, ana kitabu cha kiada na ana nini cha mwisho, kiongozi cha mwalimu. Sasa mimi nimemuona ananifundisha na nimeondoka nimeenda kuwa mwalimu, naanza kufundisha kama alivyokuwa anafundisha yeye. Alikuwa anajiandaa, hilo silijui. Kwa nini silijui? Kwa sababu sikufundishwa kwamba unapoenda kufundisha lazima uwe na vitu hivi kabla. Kwa hiyo hatulaumu madrasa zetu, hatuwalaumu mashehe zetu, wala hatulaumu mfumo wetu, lakini tumepata elimu, tubadilike. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, tutabadilika inshallah. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Kwa hiyo kumbe hivi vitu ni taaluma na hii ni sanaa katika kazi. Yaani kila kazi ina sanaa yake, ina maarifa yake ya ziada. Wewe unapoyaona pale mbele unakuwa. Safari moja mimi nimesafiri kutoka Iringa, niko na mtoto wa kakaangu anaitwa Mbarazi Twalib, yeye ni dereva wa magari makubwa. Sasa tumekwenda, tumekwenda, akananiambia, anasema unajua sisi madereva huwa tunalala. Nikamwambia sasa unalala inakuwaje na huko barabarani? Akasema sisi tunalala, tumesha control. Yaani unapotembea unakuwa kuna kitu unaelewa tairi la pembeni linapita wapi. Kwa hiyo kuna sehemu ikigusa tu unaamka. Lakini akikwambia dereva kwamba miaka yote alale, sio kweli. Akaniambia mimi hapa sijawahi kupata ajali ya kuanguka, sasa hivi nina mwaka wa 10 naendesha, lakini huwa nalala. Kwa hiyo kila kazi huwa ina kitu cha ziada ambacho we mtu wa kawaida ukioni.
Kwa hiyo na ufundishaji nao una kitu cha ziada ambacho yule anayefundisha anatakiwa awe anajua kwamba hii gari naiendeshaje. Wewe abiria uliopo pembeni unamuona tu anaendesha. Wewe mwalimu lazima asomee. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Mwenyezi Mungu atufahamishe. Kwa hiyo tumezianza hizi semina, tuendelee kusoma. Na ndugu zangu, wewe upotezi kujifunza elimu mpya, bali unaboreka kadri unavyoongeza maarifa mapya. Leo wewe uko katika kazi hii, hujui iko siku utakabidhiwa wilaya. Huyu mwalimu wa Islamic Knowledge, lakini kuja kuwa mkuu wa wilaya, na huwezi kujua, pengine katika vitu vilivyompa nafasi kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba afikie hiyo nafasi, sio elimu yake ya secular pamoja na elimu ya dini aliyokuwa anafundisha, kwani elimu hii ina baraka. Mwenyezi Mungu atufahamishe. Moja katika matatizo yetu, watu wa dini wakati mwingine tunalaumiwa na wasio na dini kwamba nyinyi mmekwama wapi? Mbona sisi tunaamini Mungu zaidi kuliko nyinyi? Tuko pamoja? Yaani mtu ambaye hajasoma ana uwezo wa kutoa sadaka milioni, lakini mtu ambaye amesoma hawezi kutoa shilingi 500. Inna lillahi. Kwa hiyo yale tunayoyahubiri tuwe tumeyaweka moyoni kwanza, na miongoni mwa vitu vya kufanya ni kuifundisha Islamic knowledge. Tunawaachaje wale wawe makafiri? Shule 162, alafu shule inayofundisha Uislamu shule 11. Inna lillahi. Hivi si tunaendaje peponi? Tuko pamoja ndugu zangu? Hatuwezi kwenda peponi kwa namna hiyo. Kwa kumalizia ndugu zangu, nipende kutoa shukurani za dhati. Itakuwa ajabu, tuseme itakuwa ajabu, tuseme itakuwa ajabu mtu amepata mafunzo hapa alafu hana hamu ya kwenda kufundisha. Itakuwa ajabu. Tuko pamoja eh? Yaani itakuwa ajabu kusema ukweli, kwa sababu hii jambo ni dhima yetu, ni jambo letu, lakini ndio faraja yetu. Tutakapowapata watoto wa kusoma kule mashuleni wakafanya mitihani, ndio tumefaulu fi dunia wal akhira. Mwenyezi Mungu atufahamishe. Ndugu zangu Waislamu, kuelewa kitu ni kitu kingine na kuingiza kitu kwenye matendo kitu cha pili. Mtu anaweza kuwa kishashiriki munadhama sijui nini sijui nini sijui nini, na hivi vitabu atachukua na haendi kufundisha. Inna lillahi, inna lillahi. Yani ndugu zangu, msifikiri dini ni kitu mchezo, na ndio maana ukiona mtu amefanikiwa ujue kuna vitu anafanya ambavyo watu wengine hawafanyi. Leo DC wetu ametuambia hapa kwamba 120,000 natoa. Sasa ukiona mashamba yake yanafanikiwa na nini, usifikiri kwamba yeye huwa anabailia. Tuko pamoja? Na sisi tunatakiwa tutoe kila kitu. Man kana lahu ilmun falyatasaddaq biilmihi, man kana lahu malun falyatasaddaq bimalihi, wa man kana lahu quwwa falyatasaddaq. Sisi tulichopewa na Allah ni elimu, ndugu zangu. Sisi wote tuliokuja hapa tutaenda kufundisha, tutaenda kufundisha inshallah, tutaenda kufundisha inshallah. Mwenyezi Mungu atupendezee. Naomba niseme jambo moja la mwisho kwamba kijana wetu Khery anafanya mambo makubwa. Haya mambo tunayoyafanya, wakati mwingine tunatakiwa tuambukize mambo mazuri na sehemu zingine. Miongoni mwa vitu vinatusaidia ni hivi vyombo. Kwa hiyo kwanza tumsapoti, lakini tunapofanya mambo haya sio ria, lazima tuoneshe jamii ili tuathiri sehemu zingine. Kwa hiyo naomba asimame, alafu tumpigie takbir tatu. Takbir, takbir, takbir. Huyu ni kijana mzuri, Mwenyezi Mungu amfanikishe. Baada ya kuyasema hayo, shekhe wangu wa wilaya, niseme tu semina yetu hii kama mlivyosema itakuwa ni mwanzo, lakini tutaendelea kupata, na sisi kama BAKWATA tuko pamoja katika hili. Tutajitahidi kutoa usaidizi, na yeyote atakayepata kikwazo tuko pamoja naye, lakini kubwa, kila mtu achukue, ajitahidi apate kitambulisho rasmi kwamba yeye ni mwalimu wa Islamic Knowledge. Dunia hii ni mapambano. Unaweza kuleta mafanikio katika shule ukataka kusingiziwa jambo. Utakapokuwa na kitambulisho, tutakufa na wewe, tunasaidiana. Na wale wote ambao tunapofanya mambo tuwe pamoja. Baada ya kuyasema hayo, nitoe shukurani za dhati kwa ujio wenu. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Kwa yale aliyekosa kuingiza hela kwa sababu ya kuja kwetu leo hapa, basi Mwenyezi Mungu ampe mafanikio, lakini atuwezeshe twende tukafundishe ili elimu hii iweze kwenda mbele. Baada ya kuyasema hayo, kuna ziada?
Tangazo imeisha, mimi namsindikiza mgeni rasmi hapa, lakini kuna matangazo ya Coordinator hapa kando.
Takbir. Naomba bwana nani, hebu simama, yule mwalimu mkongwe sana. Simama shehe. Umeitika kwa adabu na heshima. Alikuwa kwenye vinyungu huko analima, lakini akaja. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amlipe, na yeye atasajiliwa katika kufundisha, lakini pia Riami.
Ameshajisajili. Sajili hapa Kenya.
Basi inshallah. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Baki muda mfupi jamani, kuna mambo ya kumaliza.